Against Pamba.
Yeah, I think every game, every team plays, you want to win. It's stating the obvious. Obviously, we wanted to win, but difficult match under the conditions. I thought we controlled, especially the first 30 minutes of the game, and deserved to go into the lead. And then, unfortunately, we conceded from a set piece immediately thereafter. So it's always key when you score for that first 10, 15 minutes to just make sure you don't concede. Unfortunately, we did. So we went into halftime. Second half became a little bit, we lost a little bit of our rhythm and our fluidity, and we did create the better chances throughout the game. Unfortunately, maybe just not clinical enough in taking those chances, the opportunity that we had with the header and Mpanzu, and in the second half. So yeah, it's a result that we have to accept. Obviously, learn a lot from what we could have done better and improved on. But yeah, it's a difficult ground to come to. Pamba are a decent team. They're a good team. They showed against Azam they are not an easy team to play. And again today they showed that they're a difficult team to beat. They've only lost 3 games and now 16. So we knew it would be tough. Unfortunately, we just didn't get the result that we wanted. But we're still on the right track. We're still having the momentum. We're still picking up points every. We've had a lot of tough away games. Now we look forward to a home game on Sunday against TRA.
Kocha, hongera lakini pia pole kwa mchezo. Sare inaweza ikawa sio matokeo ambayo uliyataka, kwa sababu mara ya mwisho ulisema unakuja kupambana licha ya kuwa unasema Simba unawaita kama mabingwa. Umeweza kupambana nao. Hongera kwa mchezo.
Asante. Kwanza nitashukuru Mwenyezi Mungu, pili nitapongeza vijana wangu, tatu mashabiki wangu siwezi wasahau. Wamekuja namba kidogo, lakini wameonyesha uwezo wa kuwapa vijana motisha. Pili kiongelea, I mean nne kiongelea mchezo, mechi imekuwa nzuri, imekuwa tough na nilisema kauli kuwa tutampa heshima yake, na vijana wangu niliwaambia kuwa tukicheza hii mchezo mkubwa, huu ni mchezo mkubwa, so ukicheza timu kubwa ama ukicheza big match lazima pia ucheze kama mkubwa, usicheze kama mdogo, na vijana wameonyesha baada ya ku concede goli la kwanza wame tumeconcede, tumejaribu kuja kutoka nyuma na kuweza kusawazisha. So vijana wangu kitu nitawapa hongera, nitawapa pongezi kwa kazi yote. Though kuna mistake kidogo zimetokea ndani, but ni mpira. Mpira lazima ni mpira, ni mchezo wa makosa. So tutajaribu kuweza kuona wapi tumefanya vizuri tuongeze, pale tumefanya vibaya tujaribu tuweze kufanyisha kazi.
Na mwalimu, pengine naweza nikakuuliza, Ukitazama the second half mliamua kukaa nyuma kabisa kusubiri Simba baada ya kuwa mmesawazisha.
No.
Huenda ilikuwa ni miongoni kati ya mpango kwamba kama mmeshindwa kupata ushindi basi mwazuie Simba asifunge bao la pili.
No, sio hiyo, ilikuwa ni approach yetu. Maanake once ukicheza timu ambapo ina midfielders wazuri au viungo wazuri, so lazima wabane ndani na uje nyuma kidogo, wataacha space nyuma yao pale. So imekuwa idea nzuri kwa vijana wangu, na how many balls umeziona wewe mwenyewe, umeona ngapi tumekosa pale, maanake mipira kuchomoka 1v1 naona na dhahiri, mmeona yule South Africa, na nilisema kuwa niliambia vijana wangu huyo lazima atoke, yani asikie kuwa manake watu wako washaanza kumwangalia defender ni beki mzuri, lakini hajapatana na mastriker wazuri. So vijana wangu wamefanya kazi ile ambayo nilikuwa nataka, na nafikiri kurudi nyuma kwangu kwa vijana wangu kuambia waje nyuma, tuna create space behind the Simba defense. So imefanyika vizuri na nawapongeza vijana wameweza, though tumekosa hizo chance za haraka haraka hizo kama mbili za mwisho mwisho hapo, ni kuifanyia kazi na kuweza kuona tunafanya vizuri katika michezo inayokuja.